Sana Tobias Chanji. Mtazamaji, tukisalia katika mwambao huu wa pwani ni kwamba washikadau mbalimbali huko Voi ikiwemo wazazi, walimu na wanafunzi wameanza juhudi za kuzuia momonyoko wa udongo na mafuriko kwa kupanda miti katika sehemu zilizoharibika hasa milimani. Katika zoezi hilo la kupanda miti asili, kila mwanafunzi na mwalimu alitakiwa kupanda miti sawa na miaka yake. Mwanahabari wetu wa Taita Taveta Hezron Kimari alijiunga katika zoezi hilo huko Voi.
Kama tunavyofahamu ni kwamba kaunti ya Taita Taveta kwa siku za hivi karibuni imekuwa ikikumbwa na mafuriko na kufuatia mvua nyingi ambayo imenyesha sehemu nyingi, na hivyo basi washikadau ikiwemo wanafunzi, walimu na wazazi kutoka sehemu ya Voi hii leo wamejizatiti kuhakikisha kwamba wanapanda miti katika sehemu za milimani. Wanasema kwamba huenda ikawa hiyo ni suluhisho, na hivi sasa nataka kujumuika na wao waweze kutueleza, je, kupanda miti ama zoezi hili tunatarajia lisaidie nini katika siku zijazo, hasa ikizingatiwa na mkasa wa mafuriko?
Tuliketi tukaamua, mimi, walimu na wanafunzi wetu kutoka darasa la kwanza mpaka la nane, tukapande miti, kwa maana tuliona vile mafuriko yalifanyika mji wa Voi, watu kubebwa na maji, na tukaona ni kwa sababu wazazi wetu ama mababu na manyanya walikata miti mlimani na kupasua mawe, ndio kumesababisha hali hii yote. Mvua iliponyesha maji yakawa yanashuka mengi, ndio yakaharibu. Kwa hivyo tuliketi tukaona tupande miti, na tuliamua kwamba kila mwanafunzi alete miti kulingana na miaka yake. Na miti hii ni miti ya asili ambayo inaweza ikaendelea kumea katika sehemu hizi za Voi, miti kama mikilifi, mingine tunaita misoda. So wanafunzi waliweza kuchukua manyumbani mwao ile ambayo imemea kama wako na fence, na wameendelea kuleta. Na leo hii tumeamua kwamba tuachane na masomo kidogo tu, tufanye kitu kingine katika mazingira yetu ya hapa Sikujua Juu. Tuko huu mlima ambao unaitwa Mnarani, na tunapanda miti vile mnavyoona kuanzia darasa la kwanza. Wengine wanashindwa na kupanda milima, lakini kwa sababu tunataka tuwafunze kesho wakiwa watu wazima wajue kutunza mazingira, tunaona tu tukiwasaidia ili wafanye hivyo.
Okay, leo tumepanda miti hapa kwa mlima kwa sababu mara mingi mvua ikinyesha tunaona maji yakitoka huku juu yanabeba watu chini. So kupanda miti hapa juu itasaidia kushika hii mchanga na mawe pamoja yote, ili wakati mvua ikinyesha tunapata vile maji yote yanashikiliwa ili watu wasibebwe na maji.
Ni mwanafunzi wa Taita Taveta University na mimi ndio kiongozi wa wanafunzi. Leo tumeweza kujumuika hapa hao wanafunzi wa academy kwa mwaliko katika upanzi wa miti. Tulionelea kuwa ni jambo zuri sana katika kukuza mazingira. Kama vile imekuwa ina trend, madhara ambayo maji imeweza kufanya kubeba manyumba za watu, tunaona ya kwamba udongo katika Taita Taveta County udongo uko loose sana, so tunapopanda miti itaweza kushikilia ile udongo na watu wanaweza kuishi kwa amani. Kwa hivyo ningependa kuwasihi vijana hapa mtaa waweze kujumuika na community nzima katika upanzi wa miti hasa along Voi River, kwa sababu tumeona kila wakati mvua inaponyesha madhara ni yale ni yale ni yale.
Katika kaunti hii sasa, kwanza watu walivyoona kama wiki kadhaa zilizopita kwamba mafuriko yanaharibu manyumba za watu sana huku. Ni jambo moja ambalo linasababisha mafuriko kuharibu vile ni kwamba mahali maji yanapotoka hayawezi kushikiliwa. Maanake ukipanda miti, miti huwa inashikilia maji. Sasa hata mvua inaponyesha kwa ghafla inafanya yale maji hayana nguvu vile, maanake inakinga. Sasa tungependa kusema kwamba tuendelee na hili jambo la kupanda miti, na katika miaka ijayo tunavyoona tukiendelea hivi kwamba kama hata si mara nyingi kwa mwaka, mara moja ama mbili wanafunzi wakipanda miti itakuwa vyema. Katika miaka zijazo mandhari yatakuwa mazuri sana na tutakuwa tumepunguza mambo mengi ambayo yanafanya tunapata mambo mengine tunaweza kuzuia wenyewe.
Mimi naendelea tu kusema ya kwamba shule zingine ziige mfano wa Three Shining School mahali popote katika Taita Taveta County, mahali popote waendelee kupanda miti ili wa conserve the environment, ambapo ni mojawapo ya masomo ambayo tunasema CBC inaongelea kuhusu conservation of environment kwa grade ya 4. Naomba ya kwamba walimu msisitize Na ikuwe ni ile yenye tunaita kwa kimombo ya kwamba practical work. Tuiweke pamoja na wazazi, muunge walimu mikono pamoja, ili wanapofanya kazi hii msiwasumbue mkisema walimu wanasumbua, lakini mpate kuwasaidia ili mazingira yakuwe mazuri, tusione jinsi tulivyoona wiki 3 zilizopita hapa katika kaunti yetu ya Taita Taveta, haswa sana kaunti ndogo ya Voi tulipoona. Mimi nashukuru tu sana mkurugenzi wa shule hii na walimu wote pamoja na wanafunzi na wazazi, jinsi waliposema kwamba tukue wale waanzilishi wa kupanda miti. Tunapoendelea hivi, wanafunzi watajifunza, na tuko na msemo kwa lugha yetu huko kwa Waluhya ambayo inasema ya kwamba ndama hujifunza kutoka kwa mama yake jinsi anaweza kula nyasi. Sasa tunapofunza wanafunzi wataendelea kuiga kutoka kwetu ili waendelee kupanda miti na mazingira ya Voi ndogo, sub county ya Voi na Taita Taveta kwa ujumla, mazingira itaboreka. Ni hayo tu.
Asante sana. Kama ulivyosikia, hizo ni kauli za wanafunzi na walimu kutoka sehemu ya Voi. Kama ulivyosikia walivyoeleza ni kwamba kwa kupanda miti katika sehemu za juu za milimani ni kuhakikisha kwamba mazingira yanalindwa na pia wanashikilia mchanga. Wakati mvua itanyesha pengine siku zijazo, maji hayo hayatasababisha mafuriko kama vile tulivyoshuhudia sehemu nyingi za kaunti ya Taita Taveta. Kwa hivi sasa wanasisitiza ama wanaomba shule zingine pia na washikadau wengine waendelee kuwashika mkono kwa kuhakikisha wamepanda miti ama wamelinda mazingira hasa sehemu za juu milimani ili kuzuia mafuriko katika sehemu zijazo. Kutoka kwangu hapo Voi, mimi ni Hezron Kimari nikiripotia KTN News.
Shukran sana Hezron Kimari. Tunatumai kwamba maeneo mengine nchini yataiga mfano huo ili kuzuia